Kama nilivyokuambia kwamba wewe ni mwanamke mzuri, na kama ni mzuri basi nikubalie, kwa sababu kila siku nilikuwa nakwambia hii mara 10 sasa hivi. Mwanamke mzuri ni mwanamke mweupe. Achana na mke wangu bwana. Kama nilivyokuambia mwenzako, unavyoniona sasa hivi hapa, yaani ninakupenda, yaani nakupenda sana, kwa sababu unavyoona mwenzako mimi handsome, nina kitambi sawa, yaani mimi na ule mke wangu wote tunakuwa na vitambi. Mke wangu ana kitambi, mimi na kitambi, kwa hiyo tunakuwa hatuelewani, na ndio maana niko na bwana kutongoze wewe. Sawa, yaani mwenzako ninakupenda, nakupenda sana. Ah, unaona aibu? Najua mwanamke kuona aibu kawaida yako. Hata kungekuwa na limti hapa. Ungekuwa ushalivunja vunja vijiti kibao hapa chini hapa. Watu wakipita wanachoma choma tu miguu. Najua tu unanipenda. Ah, niambie. Najua unanionea aibu. Unajua mwanamke kuona aibu ni kawaida yake. Hakuna sio elewa. Wanawake ukimwona mtu anamtaka, mcha basi kaanza kukubali. Najua unanikubali. Ungekuwa na mti hapa, ungekosea katakata vijiti wote. Eh? Ah, niambie sasa. Nijibu basi na wewe. Una aibu we mtoto jamani. Ka. Sije kuwa mtu aibu kama hadi. Najua tuna aibu. Mimi si handsome. Handsome kabisa. Na kisura cha mama, na vijimbo. Ah, nijibu bwana. Eh, jamani, mtoto una wapi? Mbona ana aibu hivi? Ah, nijibu. Kumbe nilikuwa nalitongoza bubu rafiki yangu. Yaani muda wote mimi napanda mnazi kwa mkono mmoja. Ah. Goko huko bwana Isai. Sura kama kiugoko.